Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kukuletea updates zinazoendelea hapa nyumbani kwa marehemu Dr. Mengi, na hapa unavyoniona niko na wasaidizi wawili waliokuwa wakiishi hapa nyumbani kwa marehemu Mengi wakimsaidia kazi, bila shaka kupika na kadhalika. Watajitambulisha majina yao na tutaweza kuongea nao kwa namna moja ama nyingine jinsi gani walivyoweza kuishi maisha yao pamoja na marehemu Dr. Mengi enzi za uhai wake. Habari?
Salama.
Pole kwa msiba.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Habari yako?
Salama tu.
Pole kwa msiba.
Asante.
Na unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth John. Ni yes, nashindwa niseme. Naitwa Elizabeth John, niko hapa kwa Mzee Mengi huu mwaka kama miaka 6.5 sasa. Kwa hiyo yani, nashindwa nisemeje yani.
Pole.
Asante.
Maisha yenu na marehemu Mengi yalikuwaje hapa? Mlikuwa mnaishije? Mnaishi kama mzazi wake ama alikuwa anawatreat aje?
Yani kiukweli baba yani alikuwa yani ni mtu mwenye moyo wa ajabu sana. Yani sisi ni wafanyakazi wake, lakini yani kwetu hatukuwa tuna feel kama tunafanya kazi kwa mtu, tulikuwa tuna feel tuko nyumbani. Kwa sababu yani saa yote anataka kuona uko happy, yani saa yote anataka kukuona yani una furaha anapokutana na wewe. Hata kama unaonyesha sura ya huzuni, atakufuata atakuuliza una shida gani. Alafu ni mtu ambaye hata ukimhudumia unapenda. Asante kwake haziishi, naomba kwake haziishi. Yani unashangaa mpaka kuna siku nimeshawahi kumuuliza baba, mbona wewe ni tajiri lakini mbona una moyo tofauti sana? Akacheka tu akatabasamu. Yani kwa kweli ni mtu wa tofauti sana yani. Wewe acha tu, tumepoteza mtu.
Pole sana.
Asante.
Na unaitwa nani pia?
Mimi naitwa Tuda W Mwaseba. Mimi ni mfanyakazi wake, tunamsaidia kazi za humu ndani. Hii ni mimi kwa mara ya kwanza na miaka kama 5 na huyu baba. Kwa mara ya kwanza wakati naanza kufanya kazi kwa huyu baba, kitu cha kwanza kabisa alinishangaza. Mimi nilikuwa napanda ngazi, yeye alikuwa anashuka chini. Yaani kwanza, yani kabisa, yani sio kama, yani alikuwa sio bosi, yani alikuwa kama baba. Yani nimpoteza babangu miaka 12 iliyopita. Lakini baada ya kumpata huyu baba, yani nilikuwa naona kama tayari, yani kama Mungu kamfufua babake. Huwa nilikuwa napenda kumuita Mzee Mwaseba. Yani kwa sababu, yani kwa mara nyingi nilikuwa namuita Mzee Mwaseba. Siku moja kwa mara kwanza Tuda, mbona niita hilo jina? Nikasema baba, nimekuita Mzee Mwaseba, yani na feel kama wewe yani ni Mzee Mwaseba. Yani nahisi kama Mzee Mwaseba kafufuka. Yani baada ya kuona wewe yani nikahisi Mzee Mwaseba kafufuka. Yani kwanza kabisa wewe baba, yani alikuwa kama sio tajiri. Yani mfano kama yeye anapanda, mfano mimi nikaa nina mzigo, napanda ngazi yeye anashuka. Yani ukitaka kurudi ili yeye ashuke, anakuambia hapana Tuda, na una thamani mbele za Mungu. Yani sio kwamba mimi wewe una mzigo alafu mimi ndo nikupishe. Hapana, mimi ndo nitakupisha. Yani atakupisha, yani utapita. Yani aisee alitupenda sana sana. Na kwa kweli toka yani nianze kufanya kazi kwenye makampuni, nifanya kazi kwenye makampuni mbalimbali, lakini sijaiona bosi kama huyu. Yani alikuwa ni ana mapenzi, anataka kujua familia nyumbani inaendeleaje, unaishije, vipi, mnaendeleaje, huko kuna amani nyumbani, hata ukija, hata kama ukimwambia, yani leo kuna mvua, yani vipi, umefanyaje usafiri, itakuweje, utaondekaje, yani anataka kujua yani kila kinachoendelea, yani hataki asijue wewe unafanyaje na unaishije. Yani kwa kweli, siwezi hata kuelezea. Yani nahisi yani kama katika mwili wangu kuna kiungo ambacho nimekipoteza yani.
Pole sana.
Yani asante.
Mungu awatie nguvu sana. Na unaweza ukatueleza enzi za uhai wake alikuwa anapenda kula vyakula gani, maisha yake akiwa nyumbani, yani alikuwa anaishije ishije?
Yani alikuwa mimi kama kula nilikuwa namuona yani anapenda kama yani alikuwa ni mtu ambaye anapenda yani mfano nilikuwa namuona anapenda sana kama sana chai. Yani kila mara anataka apenda kuomba anywe chai. Lakini vyakula nilikuwa naona anachanganya vya aina mbalimbali.
Okay. Na enzi za uhai wake unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa marehemu Dr. Mengi?
Nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Cha kwanza nimejifunza ukarimu. Baba alikuwa mkarimu sana. Alafu alikuwa anapenda kusema kwamba usipende kusema, usikate tamaa kabla hujafanya kitu, unatakiwa usubutu.
Subutu kufanya kitu. Anzisha kitu, yani uwe na mawazo yako, afu yatendee kazi. Usisubiri uwe na kitu kikubwa ndio uanze nacho. Unalikuwa hata kile kidogo ulichonacho, anza kukitendea kazi. Umeona eh? Kwa hiyo yani kwanza ukarimu, yani unabeba vitu vingi. Yani mimi kikubwa nimechojifunza kutoka kwake, ukarimu na kuishi na watu vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa baba.
Wakati anajiandaa na safari yake kuelekea mapumziko Zanzibar na baadaye Dubai, ulifanikiwa kuongea naye?
Ndio nilifanikiwa kuongea naye.
Alikwambia nini mara ya mwisho?
Mara mwisho kwa kuna mfuko wake aliniambia tu naomba mfuko ile briefcase lake, naomba ile briefcase, naomba utoe vitu vyote uvipange vizuri. Nikavitoa vile vitu nikavipanga vizuri, nilivyomaliza yani waga kiondokaga, yani ni lazima atakupa kwamba hii hela nakuachia itakusaidia siku ambazo usipo. Lakini nilivyomaliza siku ile akaniambia Getruda, sina hela, lakini nikirudi utafurahi, yani utafurahi sana. Lakini saa hizi sitakupa hela, yani nikirudi nitakupa hela. Umesikia Getruda? Utafurahi mno. Akasema haya baba, nakutakia safari njema, hamna tatizo, mbona unanipaga? Akasema haya, huyo ndo akaondoka. Akasema jamani, kwa elini tutaonana, tutaonana. Tukasema haya baba, Mungu akutangulie. Ndio basi hivyo tena ndo.
Basi. Basi. Pole. Pole. Mungu akutie nguvu. Unaweza ukakumbuka neno gani la mwisho alilokuambia?
Nakumbuka siku hiyo, sikuwa nasafiri kwenda Dubai, ilikuwa birthday ya mtoto wangu. Alikuwa anatimiza mwaka mmoja. Asubuhi mama aliniomba akaniambia kwa sababu tunasafiri itabidi umlete mtoto aje kutuaga. Kwa hiyo nikawa nimemleta mtoto. Baba mchana alienda, asubuhi alienda ofisini, akawa amerudi kwa ajili ya kujiandaa na safari. Nikawa nimepita na mtoto nikamuona, nikampelekea. Akamwish mtoto happy birthday. Then akachukua hela akampa, akamwambia naenda kamfanyie mjukuu wangu party. Tutaonana nikirudi. It was just like that.
Mtazamaji wa Global TV, inaumiza kwa kweli, hasa akiondoka mtu ambaye ulikuwa ukiishi naye vizuri, akikujali na kukuchukulia kama mtoto wa kukuzaa ama ndugu wa tumbo moja. Kifo cha marehemu Dr. Mengi kimekuwa pigo sana, si tu kwa watu wake wa karibu ambao wameishi nao kwa muda mrefu, lakini taasisi mbalimbali, tasnia yetu ya habari, watu mbalimbali, wanasiasa, na tumeshuhudia ndani ya msiba huu mzito hapa nyumbani kwake viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali kutoka kwenye vyama vya siasa, vya upinzani, vya chama tawala, halikadhalika wanamichezo, waigizaji, wasanii wa muziki, wamekuja madhehebu mbalimbali ya Kikristo, ya Kiislamu. Hii inatuonyesha jinsi gani marehemu Dr. Mengi alikuwa ni mtu wa watu na aliishi maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Dennis Mtima, tukiwa hapa nyumbani kwa marehemu Dr. Mengi, mtaa wa Hananasif, jijini Dar es Salaam.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.